Karibu sana.
Asante sana.
Tunashukuru.
Chengo, huyu hapa ndio atakuwa msemaji wa uhamiaji sasa. Amekuja kutambulishwa na Mtanda. Mtanda amehamia.
Basi ndio namjua mimi. Sasa kuna mwingine. Aisee, karibu sana kwenye majukumu.
Anaitwa Paul. Sio Paul Rio, ni Paul Msele.
Okay. Karibu sana kama.
Asante.
Na wewe kwa heri.
Asante.
Studio ni chache sana ziko upande wa Afrika huko. Hii ni ya kisasa kupita zote kwa sababu ina uwezo wa kuihamisha makao makuu ya uhamiaji ikawa iko nyuma yako wakati unaongea. Tunasema msemaji wa uhamiaji anaongelea uhamiaji, kumbe unaongelea studio.
Okay.
Unataka background ya Ikulu ikae nyuma, inakaa Ikulu, unamweka Magufuli mbele. Yuko nani hapo, lakini mnamuona yuko kule, mnaweka hii background inaonekana kama ni Ikulu mko.
Kumbe mko hapa.
Mazingira yote yale unayatengeneza kwenye kompyuta tu pale. Ni tofauti na ile studio kubwa kule ambayo unatengeneza background zote za muonekano wa humu. Unataka uhamiaji, unataka Ikulu, unataka sijui mambo ya fire nini, yote tunatengenezea hapa na vipindi ile kama unaona business, sports tunafanyia hapo hapo, lakini muonekano uko tofauti. Tunatengeneza tu hapa, ziko settings zake huko. Yaani unaweza ukafanya chochote kule ukaleta muonekano tofauti kwa watu kama US wanaongea White House kule. ITV hapa
Kasoro picha yake ya mheshimiwa.
Lakini hapa hapa wana control mpaka na newsroom, kuna studio ndogo kule iko pale. Kwa hiyo hii panel hapa ndio inayoendesha habari. Habari zinazosomwa ndani zinatokea. Ukija hapa hii ilikuwa inaeleza ya Capital na studio hii hapa ya leo asubuhi. Ikiwa na nani naenda msemaji anasoma speech kwa sasa hivi. Kwa unaona msemaji uko comfortable anasoma hii inaandikwa automatic. Sio kaseka alimtanda sasa hivi ni Paul Msele. Ndio atakuwa anaonekana huyu sasa. Huyo amehamishwa foreign. Kwa hiyo akamleta mrithi wake aje kumtambulisha. Kwa hiyo majina yale yanaandikwaga hapa. Hapa huyu ndo anachanganya zile picha, kule ni kamera na sounds zote zinakuwa control. Shughuli zao ndio hizi, unaona?
Kuna studio moja seti, yani show tofauti.
Show tofauti.
Show tofauti tofauti.
Na huyu ndio architect, anaambiwa anatengeneza kila kitu anachotaka kwamba tunataka hichi, anatengeneza ladders. Kwa hiyo muonekano tofauti tofauti.
Kama hii hapa sasa hivi iko mbele ya seti nyingine. Unaona kwa nyuma hapa kuna seti ya 5 Select ya wale vijana saa 11 mpaka saa 12.
Uone. Sawa sawa.
Alafu ukitoa seti yao wale vijana kuna seti nyingine nyuma ya Friday Night Live ile inakuwaga Ijumaa usiku.
Okay. Okay. Kwa hiyo ndio maana kila wakati unaona vitu vinabadilika badilika.
Sasa tofauti na ile virtual ile haihitaji kuweka matangazo. Hiyo una create kwenye kompyuta. Hao wamejenga wenyewe, ndio wajenzi ndio wao.
Ndio sawa sawa.
Ukiweka ile pale unaondoa ajira za hao. Ndio maana hawataki kabisa ile.
Shukrani sana.
Karibu sana.
Haya.
Kipima joto, nani watoto show, meza huru vinafanyika studio huku. Control room yake ni hii hapa. Wale waongozaji kule unaona cameraman tu, lakini sounds nini na nini zinakuwa mixed hapa. Inaruka kule. Utakuja tu. Anahama lakini huyu ndio anakuja kuwa msemaji. Kwa mtakuwa mnamuona hapo Msele sasa hivi.
Okay, ndio namuona huyu hapa.
Mlikuwa mnamuona hadi sasa mtakuwa mnamuona. Mkiona sura tu msemaji wa uhamiaji anakuja.
Karibu. Asante sana.
Hizi hapa ni nani transmission ya studio zote tatu. Capital, ITV, East Africa. Technology ya conversion. Safi sana. Anakaribia tena
Andika tahadhari ya kujikinga dhidi ya korona.
Sasa tutarajie nini sisi wananchi kupitia katika ofisi yako, hata sisi wanahabari, pamoja na mambo mengine ambayo unayo kupitia idara yako ya uhamiaji na wewe kama msemaji?
Mimi kama msemaji wa idara ya uhamiaji natarajia kwamba tutakuwa tunapata ushirikiano kutoka kwa waandishi wa habari ambao tutakuwa tunafanya kazi hasa waandishi wa habari wa runinga TV pamoja na magazeti, na pia wananchi watarajie kupata ushirikiano kwetu, na pia tutakuwa tunatumia fursa hiyo kutoa elimu mbalimbali kuhusu uhamiaji, kazi tunazozifanya idara ya uhamiaji.
Elimisha wananchi kuhusu kazi zote ambazo tunafanya idara ya uhamiaji, especially masuala ya uraia, mambo ya kuingia na kutoka nchini, vibali vinavyotolewa, sheria ambazo tunatakiwa kuzifuata. Pia tukawa tunaelimisha watu wananchi kuhusu masuala ya uhamiaji haramu pamoja na walowezi ambao wamekuwepo hapa nchini kwa muda mrefu na wengine wamekuwa wakijihusisha na vitendo ambavyo sio sahihi. Kwa hiyo tutakuwa tunaomba ushirikiano pia kwa wananchi kuweza kutupa taarifa za wahamiaji haramu pamoja na walowezi waliopo ili wasiweze kuingia na kupenya katika serikali yetu. Watu kama hao wakiingia ndani ya serikali inakuwa ni changamoto hasa katika masuala ya kiusalama wa nchi yetu.
Bana hapa ni nyumbani. Ukiwa na issue yoyote, kupata maelezo dakika za mwisho mwisho, wewe gonga tu. Bwana, na shida hii natakiwa nisaidiwe kidogo bana, njoo bana studio.
Unajua kuna watu wanasema wanaangalia wanafanana.
Sana kwa ushirikiano mkubwa.
Au utaendelea?
Nimesema hata hapa ngoja nifike hapa.
Na ushirikiano upo.
Yeah.
Bwana mkuu, tunaongezea. Lakini kama ni kile kifupi hapo. Readiness. Huyu jamaa umaarufu wake ndio huu. Hajawahi kutuangusha. Tuna shida sisi, anakuja. Ana shida kwake.
Yeah.
Kwa hivyo
Sawa sawa. Tunasaidiana.
tunasaidiana hii.
Yeah.